Huyu striker wa Yanga ukimtizamia hana namba nzuri, na ambavyo ameingia Yanga amemuondosha Hafiz Konkoni. Nadhani anaweza akawa tiba kwa Young Africans kutatua shida ya kupata magoli kutoka kwa striker.
Scenario ya Yanga kwa Guede, Yanga ya Joseph Guede, Yanga walikuwa kabisa wameweka wazi dirisha hili dogo, wanatafuta wachezaji wawili wa kigeni. Hiyo ilikuwa wazi kabisa, wachezaji wawili. Mwanzoni ilikuwa ni wachezaji watatu na defensive midfielder, lakini ikaonekana kwa bajeti na demand ya timu kwa sasa defensive midfielder kama sio muhimu sana. Priority ya Yanga nadhani mwishoni mwa msimu itakuwa ni fullback namba 3 na defensive midfielder. Hiyo ndo itakuwa first priority. Lakini kwa sasa Januari wameona mshambuliaji na winga. Augustine Okrah wote tunajua quality aliyokuwa nayo. Amecheza Häcken ya Sweden, amecheza Al Hilal ya Omdurman, amecheza El Merreikh ya Sudan, amecheza Asante Kotoko ya Ghana, amecheza Bencham kwa mafanikio mpaka anaondoka Bencham this season top scorer, si ndio? Mechi sijui 15 mabao 9. Ni namba ambazo ni nzuri kweli kweli. Anaweza kuwa wide akakumbatia mstari, anajua muda wa kukata kwenye zone 15 upande wa kulia, akaingia ndani akascore magoli. Ndio maana amekuwa na score, si ndio? Kwa ni mchezaji wenye quality. Unless zije hizi issue nje ya uwanja kwamba ni utovu wa nidhamu. Lakini kwenye issue ya quality uwanjani sijui kama kuna mtu ana wasiwasi na yeye. Mwisho wa siku ilikuwa ni kwamba Yanga wanatafuta mrithi wa Fiston Kalala Mayele namba 9. Hapa wamezungumza na watu wengi sana washambuliaji. This window na sio this window, walianza muda mrefu Yanga. Jina la kwanza lilokuwepo mezani Tumisangi Urabonye. Na Tumisangi Urabonye ya wa USM Alger kulikuwa tayari kuna makubaliano ya awali. Sema wewe ni Yanga, akija FAR Rabat kumtaka mchezaji kama hujakamilisha kila kitu lazima atakubiti kwenye pesa. Wametoka hapo wamekwenda kwa Ateba. Yanga walituma dola 150,000. Amazulu akaja na dola 300,000. Mshahara walikuwa kama wote wako hivi. Sijui kama tunaelewana.
Kabisa.
Sasa Ateba sasa hivi yuko na timu ya taifa ya Cameroon kwenye AFCON. Na kwa taarifa nilizonazo hatima yake itaamuliwa baada ya mashindano haya. Possibly Ateba anaelekea South, si ndio? Ateba pia alisaini mkataba mrefu na hii timu kwa sababu ndo msimu wake wa kwanza na hii timu Ateba Cameroon. Wote kama mnajua hilo. Kwa alisaini mkataba mrefu ambao lazima utoe pesa wanayoitaka wale.
Kabisa.
Wakatoka hapo wakaenda kwa Kilangalanga. Glody Kilangalanga. Walimtaka ndio. Glody Kilangalanga. Mwisho wa siku dili alikukamilika. Miezi miwili iliyopita Yanga walikamilisha usajili wa huyu Joseph Guede. Baada ya kuangalia tathmini aina yake ya uchezaji, that man namba zake kiukweli hazitishi. Kwa sababu hapa kati unakutana na amecheza mechi 91, si ndio? Amecheza mechi 91, si ndio? Akiwa na FAR Rabat amefunga magoli 19, ana assist 9. Ametoka hapo amekwenda Emirates Club ya United Arab Emirates, si ndio? UAE. Hapo kati ukiangalia utagundua kwamba kwenye mechi 21 amefunga magoli 7, si ndio? Amefunga magoli 7 hapo katikati, si ndio? Na assist zake 3, si ndio? Na baada hapo amekwenda Uturuki, amecheza mechi 4, hakufanikiwa kufunga goli. So ukija kwenye issue ya numbers inawezekana zisikushawishi 100%, si ndio? Lakini achana na hilo, nenda katazame vitu anavyovifanya tofauti na kufunga. Ukizungumza technically, ufundi mguuni, inawezekana Tanzania hakuna striker atakayekuwa anamfikia technically, yani mguuni.
Kabisa.
Technically nazungumzia uwezo wa kudribble, kuficha mali kama Pacome. Technically, yani uchukui mali, yani ni fundi kweli kweli mguuni. Na mwamba anashuka chini zaidi kwenye zoni ya 11 kwenda kuimpact mchezo, yani anakuwa kama kiungo. So anaweza akashuka akawa kama namba 10, akapiga zile pasi za mwisho kwa mawinga, Ina maana hapo sasa Max amefanya movement, ameingia ndani, Augustine Okra akafanya movement. Wanakuwa kama force number 9 wawili. Tayari wanahitaji mtu wa kuwalisha. Kwa zile movement anazozifanya Guede za kushuka, tayari kashuka na masenta back. Kwa hiyo kuna nafasi ya hawa mawinga kuingia ndani kuwa kama force 9 na kufunga magoli. So Guede anaweza kapiga hiyo pasi ya mwisho, Azizi anaweza kapiga pasi ya mwisho, Aucho anaweza kupiga pasi ya mwisho, magoli yakapatikana. So tathmini imefanyika hapa kati, imeonekana kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye anatufaa. I'm telling you, hili dili la Guede limekamilika miezi miwili iliyopita. Miezi miwili iliyopita. Yanga tayari wana mshambuliaji wao. Ndio maana ulikuwa unaona kila nikipost Instagram pale, na nilikuwa na huyu wasajiliwe Yanga. Yanga tayari wana namba 9 wao ambaye atatambulishwa muda sombe. Nilikuwa najaribu kuambia zimeanza tetesi sijui za akina Manu Bola, zimekuja huyu nani huyu Langa Chivaviro.
Manu Bola.
Zote nikamwambia no, hizi sio za kweli. Yanga tayari wana namba 9 ambaye washakamilisha muda mrefu, kwa sababu nilijua miezi miwili iliyopita tayari Yanga washamsaini. Kwa mtu kumsaini miezi miwili iliyopita tayari umefanya tathmini na umejiridhisha. Miaka 29, ana experience ya kucheza Afrika, ni mrefu, ingawa hana kasi kama ya Mayele, sio explosive, yani sio mlipuko kama Mayele kwamba atakimbizana na watu. Lakini anajua muda wa kushuka, kulink up na viungo, anajua muda wa kufanya movement kwenda kwenye box, kucheza mipira ya cross, anajua muda wa kushuka kupiga pasi ya mwisho. Ni aina hiyo. Gamondi alikuwa anataka mtu wa namna hiyo, kwa sababu Konkoni alikuwa ni box player, anaishi kwenye box muda mwingi, akapigwa benchi muda wote. Kwa nini Clement Mzize? Kwa sababu Mzize ni aina ya mshambuliaji center forward, atashuka, atalink up na kina Azizi. Sasa inakuja kwenye ability yake kwamba bado ni ndogo. Sasa umepata mtu mwenye experience, mwenye ability kubwa na utulivu kwenye box na bado anafanya hiyo kazi ya kulink up. Unaona kabisa ni pendekezo la kocha.
Sawa sawa Hansi. Sasa tukitazama hususan dirisha dogo waga na kuaga ni kwa ajili ya kuweza kuboresha kwenye squad ya timu husika. Young Africans wana msajili Joseph Guede, wakati tetesi zinasema ana takriban miezi 4 hajacheza mchezo wa kimashindano.
Yeah.
Kuna athari kiasi gani kwa upande wa Young Africans?
Ni riski kwa namna moja ama nyingine, lakini miezi minne inawezekana lisiwe tatizo, kwa sababu wakati Max Nzengeli anasajiliwa Yanga, karibu msimu mzima uliahirishwa ligi ya Kongo. Tunajua matatizo yaliyotokea. So Max hakuwa na hizo mechi za ushindani. Lakini Max ni moja kati ya wachezaji hatari sana this season Yanga, si ndio? Uongo ukweli?
Ukweli.
Wote tulikuwa tuna wasiwasi kwamba huyu mchezaji hajacheza muda mrefu itakuwaje? Lakini kaja akaperform. Sometimes kwa mtu kama yule anayejitambua, wanajua jinsi ya kujitunza. Inawezekana hana timu lakini kaomba timu kufanya mazoezi nini. Yuko na timu ana train kila kitu lakini hajasajiliwa. So unavompata tayari ka refresh, miezi minne katulia, damu iko vizuri, anakuja kuwasha moto.
Bwana, kwenye masuala ya kimikataba kifedha, hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja vilabu vyetu unajua vinaingia gharama sana. Kwa tafiti zako, kwa udukuzi wako, unaweza kutuambia nini kuhusiana na mikataba na mambo ya kifedha kwa wachezaji ambao wameingia kwenye timu zetu kubwa za Simba, Yanga na zinginezo?
Kwa Joseph Guede dola 120,000. No, kwa mwezi dola 12,000, sorry. So ni kitu kama milioni 30 mshahara wake. Kwa mwezi. So bro, umepata mchezaji ambaye tayari amecheza FAR Rabat, amecheza UAE, amecheza Uturuki. Hayo yote ni mataifa yanayolipa pesa. Kumshawishi huyo mchezaji kumrudisha tena Afrika, lazima utoe fedha bro. So kwake milioni 30, wewe kwa kweli unaona ni nyingi, lakini kwake ni pesa ya kawaida sana.
Ah, mno.
Dola 12,000 ni hela ndogo sana.
Mpunga mdogo sana.
Milioni 30 kitu kidogo sana. So ni kama hao matop earners.
Sawa Hansi, tunaona jana Yanga wameachana na Jezi Moloko, wamempa thank you. Ni kama chimbo jipya limehamia Afrika Magharibi, kwa sababu tunaona wameingia huko kuchukua wachezaji kutoka nchini Ivory Coast, Simba nao wameenda huko Senegal, Gambia, tunaona wameanza kuingia nchini. Ni kama chimbo jipya limehamia kule.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli, lakini kwa Ducapel Moloko kwangu mimi sina wasiwasi kwa sababu ni moja kati yao mawinga ambao sikuwahi kuamini kama ni mawinga wa kisasa. Hili jambo nilikuwa nalisema muda mrefu. Kuna kipindi nilikuwa nagombana kabisa na mashabiki wa Yanga. So kila nikichambua redioni mashabiki wa Yanga baadhi wananiattack kwa sababu Ducapel anaweza mechi moja akakupa performance akafunga goli ikawadanganya watu. Lakini consistency iko wapi? Ducapel Moloko ni orthodox winger. Muda wote yuko pembeni.
Anakimbia mpaka kwenye zoni ya 18 kule kwenye kibendera. Cross yake ni majanga. Akipiga cross iko nje. Sasa wewe unashindana na kina Al Ahly, akina Wydad Casablanca. Una quality ya Ducapel Moloko, unahisi utafika popote kweli? Yaani ilikuwa ni must Yanga kutafuta quality nyingine zaidi ya Ducapel Moloko. Na ndio maana wamekwenda kwa Augustine Okrah. So mashabiki wa Yanga sasa hivi wanachoomba ni kwamba Okrah apone. Akishapona Okrah, hakuna room yoyote watu wanaweza wakamkumbuka Ducapel Moloko. Ana quality sana nani Augustine.
Kwa hiyo kwa sajili hizi kubwa unaiona Simba na Yanga robo finali klabu bingwa barani Afrika au nusu finali?
Wakati watu wana Simba na Yanga zile mechi tatu za kwanza wa kushinda, inawezekana 70% ya Watanzania wote waliamini Simba na Yanga shughuli imeisha.
Kabisa.
Lakini mimi Sports Arena niliwaambia nawapa 80%. Kurwa na Doto wote wanatinga robo. So niliamini wana hiyo quality ya kushinda mechi mbili zote zilizobaki za nyumbani. Hiyo quality wanayo. Simba wana quality ya kwenda kupata point mbele ya ASEC. Yaani tayari hiyo quality wanayo, experience, wachezaji walioingia sasa hivi, naamini Simba na Yanga wataenda robo.
Asante.
Yeah, nashukuru sana.
Asante.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.